Celebrating the anointing. God bless you.
Haya, wamama wanasema nini?
God.
Ushaanza ku Umela.
Kuchukua. Hebu brief watu wetu kile wanatarajia.
Oh, our viewers all over the world, as you can see, we are now very ready to receive the mighty man of God, Apostle James Maina Ng'ang'a. Join us as we celebrate the anointing upon him. Karibu sana. Ona vile jinsi watu wamechangamka hapa. As you can see, we are very, very much ready for him, and we are so happy that he's going to be with us right now. In the mighty name of Jesus Christ.
Oh yes.
Karibuni sana.
Haya, ongea na mzee hapo. Ah, huyu na yeye. Kenya One. Haya, Israel, hebu ongea na watazamaji.
Yes, our viewers, wherever you are watching us from, this is hapa ni Kathekani na we are expecting Apostle James Maina Ng'ang'a all the way now.
Siache tuende kwa flyover.
Our lives will never be the same again. Wherever you are watching us, please be connected. God bless you.
Aha.
Hey, ngoja. Mimi naitwa Pastor Jeti Mutunga
Pembe. Mpako mafuta mwenye.
na tuko hapo kwa sababu ya kumuongoza Kenya One. Anakuja, wala walikuwa wanasema hakuji, wale walikuwa wanasema hakuji, Kenya One anakuja sasa.
Si tuende kwa flyover, si ndio? Eh? Kwa hivyo tuende huko.
Kenya One ye.
Anaingia Kathekani, anaingia Kathekani, anaingia Kathekani. Kenya One.
Kenya One is landing in this city.
The joy, the joy, the celebration is very much evident.
Kenya One, Kenya One.
As you can see, join us, connect yourself with this anointing in the mighty name of Jesus Christ. Hata uhitaji kuambiwa, unajionea tu, unajionea tu. For my people, to our mom.
Kenya One ye. Kenya One ya. Ororo ye. Mozozo wa.
Our viewers, this is gonna be our day. This is gonna be our day. Our lives are changing for good. The men of God cannot come in our city and our lives remain the same. There must be a change. Please be tuned as we shall be celebrating the anointing. God bless you.
Haya, wamama wanasemaje kuhusu Kenya One hapa?
Wamama.
Wamadhe. Wamadhe wako. This is our challenge, ndiye kusema huko. Huyo ndiye kusema. Haya, huyu ndiye Shushu. Shushu unasema?
Shosho, tunamkaribisha Kenya One mwenye gitaa.
Ehe. Eh.
Akuja Kathekani.
Haya, huyu naye ndiye mama yetu mdogo. Anasemaje?
Karibu Kenya One, tunasema hiyo mzozo namna gani?
Hiyo mzozo.
Mzozo.
Eh.
Hello, Todi. Wewe tunasonga hivi. Pale kwa kona hivi. Our viewers.
Nani anaongea na watazamaji? Ukienda.
Our viewers, please. We are going to
We brought the market to a standstill. We brought the market to a standstill.
meet the man of God.
Oh, yes.
It's almost about 200 kilometers.
No, no, no. They can't be.
Cannot?
They are coming.
It cannot be a kilometer.
Just around a kilometer.
Yeah.
Around a kilometer. Kenya one ye! Kenya one ye! Kenya one wa! Kenya one ye! Kenya one wa! Commander! Kenya one ye! Kenya one wa!
Josephine Daudi, Mungu akubariki sana kujiunga nasi. Tunapokea mafuta ya Nairobi, mafuta ya Kenya One tunaikuchukua huko Kathekani. Karibu sana Josephine Daudi, please tag somebody somewhere. Endelea kuleta watu tu. Kenya One ako karibu kufika anytime from now.
Oh yes. Oh yes.
He will be storming in Kathekani.
Oh yes.
Yeah, and Kathekani will never be the same again. As you can see, hii ni inaitangwa mlolongo ya watu ambao wanamngojea mtumishi wa Mungu Kenya One.
Hallelujah. Oh yes.
Unakumbuka ya kwamba hapa ni Kathekani, huku ni Mtito wa Ndei.
Oh yes. Oh yes.
Kama vile unavyoona mpaka kule nyuma, mkutano huu wote unamngoja Kenya One.
Oh yes.
Na bila shaka mambo yatakuwa mazuri sana siku ya leo, na kuomba tu endelee ku bring in more viewers.
Hallelujah.
Naona pia Shadrack Blessed, God bless you so much. Naona umeingia pia kwa fujo kabisa.
Oh yes, niko ndani ya nyumba.
Hallelujah. Mtazamaji, kama vile unavyoona, hawa ni watoto wa shule. Waliposikia mafuta inakuja, wote after kutoka shule wamejiunga nasi, na ni kwamba si campaign, hapana. Eunice Fred na kuona pale unasema ya kwamba unasema mafuta ndio hii. Bishop Paul Kilo anasema tuko sana, karibu sana mtu wa Mungu. Stanley Kingo, you are following. Let us know where you are following us from. Pia tujue unatupata ukiwa wapi, na kumbuka ya kwamba hapa ni Kathekani, tunakuja moja kwa moja kutoka madhabahu ya King's Love Ministry. Unapotazama pale unaona wale ni wamama ambao wamejitolea sana tangia asubuhi, wamekuwa pamoja hapa nasi. Tunamngoja mtumishi wa Mungu, na wakati wowote kutoka saa hii atakuwa anaingia hapa Kathekani.
Oh yes.
Huku ni mji wa Kathekani, King's Love Ministry, na hapa nina mtangazaji wa zamu, wacha akapate kunena nasi, na ningemuomba tu kwa sababu ya miale ya jua akapate kuja pande hii.
Oh yes. Oh yes, niko Oh yes, our viewers, our viewers, our viewers all over the world, welcome so much.
Mtangazaji wa zamu.
Join us as we celebrate this anointing. The joy is evident kwa watu wote, as you can see, as we are waiting for the powerful man of God, Kenya One, Apostle James Maina Ng'ang'a.
Amen.
Usipitwe na hii anointing. Connect yourself, connect yourself, connect yourself, share. Let us see where you are watching us from. Invite your friends. Let them tap into this grace as you tap into it too. In Jesus' name. Karibu sana, karibuni sana, karibuni sana.
Amen.
Tusherekee pamoja.
Naomi Njete anasema she's following. I don't know where you are following us from. From wote Makueni, Eunice Fred is tuned in. Na kama vile unavyoona, the joy is evidence. Kama vile mtangazaji wa zamu alivyosema ni kwamba furaha yenyewe ni thibitisho ya kwamba mafuta imeshafika Kathekani na tunafurahi sana. Hao wote ni watoto wa shule wamekuja kutap into this grace. Mimi nasema ya kwamba ningekuwa na watu wa kuniletea watu wa Mungu at this age, vitu zingine zinafanyika mashuleni hazingefanyika, kwa sababu unaona vile watoto wetu wanatamani kushiriki na watu wa Mungu. Hapo mbele yetu kuna mtumishi wa Mungu, kuna Augustine Chalo anasema following from Nairobi. Dennis Makau following from Kitui County. God bless you so much. Tuna mtangazaji mwingine pale, wacha tukapate kusikia. Kenya One, eh? Kenya One wa mafuta eh? Mafuta ya haya, wacha tusikie kutoka Naomi Njete anasema following from diaspora. God bless you so much. Naomi Njete anatufuata kutoka nje ya Kenya. Ukisikia mtu amesema diaspora, watoto wetu ambao mko shuleni, ni kumaanisha anatutazama akiwa outside Kenya. Na vile mnakuja kusherehekea hii mafuta, hata nyinyi mtaenda ng'ambo. Hallelujah. Hallelujah. Na kama ulisomea Kathekani, tuko na watoto wa Kathekani Primary School, tafadhali ongea jambo kuwahusu. Unaona vile wanafurahia, wanamereta mete mete. Wanafuraha mpwito mpwito.
Kwa sababu ya mafuta hapa tunakuja kuipokea. Unapotazama kule mbali kabisa nyuma ya watoto hawa, utaona kikundi kingine huko cha wamadhe wamebarikiwa sana. Hao ndio watu wa hospitality, ndio watakuwa na usher in the man of God at the far end. Huko nyuma kabisa unamwona jamaa aliyeshika vuvuzela mkononi mwake, na huyo ndiye kiongozi wa bendi yetu ya kumpokea mtumishi wa Mungu. Unasikia mulio, unasikia mulio wenyewe kule nyuma tu, ni kwamba huyo ndiye kiongozi wa bendi. Unakumbuka ya kwamba ni Kenya One anaingia hapa Kathekani Mtito wa Ndei, na ni mzee wa ngita, na nyuma ya mic hapo unasikiza pia kuna mchezaji mwingine wa ngita atakuwa anapewa neema ya kuendelea. Augustine Chalo, God bless you so much. Hatujui unatazama kutoka wapi. Nataka nikuonyeshe tu kwa picha tu ya macho vile ambavyo watu wamejiandaa. Soko nzima hii imesimama tuli, imetulia tuli tu. Maduka watu wameshatoka nje, ni kwa ajili ya kupokea mafuta. Dennis Makao anasema on transit and getting you loud and clear. Kenya One, Maina freedom freedom. Welcome to Kenya. Bishop Paul Kiilu, I left Kathekani 1980. Basi mafuta ile uliacha huku Bishop Kiilu ndio hiyo unaona.
Kenya One,
Ay. Hey, Eunice Fred anasema undeniable testimony 2021. And this is undeniable testimony. Muda si muda watakuwa wanaingia hapa watumishi wa Mungu all the way from Mombasa, Kenya One. Amesema lazima atembelee mtoto wake Apostle Meshack Kiilu.
Kenya One, Kenya One, Kenya One.
Ehe.
Kenya One, Kenya One, Kenya One.
Aha.
Mafuta, mafuta, mafuta.
Bishop
Imebadilika.
Kiilu anasema anakuja.
Kenya One, yeah. Kenya One, yeah. Kenya One wa. Mafuta eh. Mafuta wa. Freedom eh. Freedom wa. Celebrate the man of God.
Nabii Gerard anajiunga nasi anasema following from Mombasa. God bless you so much mtumishi wa Mungu Nabii Gerard. Tunaendelea kumngoja mtumishi wa Mungu, mara si muda si muda atakuwa na storming Kathekani. Please keep on tuning in, keep on sharing the broadcast ili tukapate kupartake this grace na Mungu atakuwa anakubariki sana. Kwa hivyo muda si muda watumishi wa Mungu wanaingia hapa na neema hii itakuwa sehemu ya watu wa Kathekani. Huyu jamaa naye anajulikana kama Joshua Mutua, amekuwa hapa miaka mingi sana na kumekuwa kuzuri.
Smile. What was smile?
Asante sana Mutua. Mutua, wife, hebu fanyia watu hivi Mutua. Thank you so much. Huyu anaitwa Joshua Mutua, ni wa huko Kathekani. Kiongozi wa bendi yetu tungependa kuongea na wewe kidogo. Tungependa kusema na wewe kidogo, watazamaji wangependa kusikia unatarajia nini leo?
Okay, today it's a very wonderful day.
Aha.
Tunangojea Kenya One himself, the commander himself, the chief general commander.
Yeah. Aha.
So everybody were expecting like mkuwe mmemngojea, alafu mkuwe na pia shangwe. Ndio pia we celebrate the anointing in a good way.
Amen.
Amen.
Asante sana mtu wa Mungu Nabii Gerard anasema Kathekani Mungu amewakumbuka.
Amen. Amen.
Haya, mtumishi wa Mungu, dakika machache ningeomba tu kwa heshima, ningeomba kwa heshima. It's an exciting moment.
Yes. Finally, the man of God is standing. Finally, the man of God we have been expecting. Remember, the Bible says, the expectations of a righteous man will never and shall never be cut off. Our hearts are so expectant. We are so joyous. We are waiting the man of God. And we are sure that our life gonna be transformed.
Oh, thank you so much. Thank you so much. Anajulikana kama Israel Mulinge. Augustine Chalo anasema feeling sorry to miss this anointing. Usijali ndugu yangu, nitakuchukulia ile yako nikuwekee. Na bila shaka watazamaji wetu, bila shaka ndio hao wamefika, kama vile unavyosikia mlio wa magari pale.
Amefika.
Guy, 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 guy. Kenya One is here. Kenya One is here. Oh my God.
It's real. It's happening. Finally, finally.
Hatimaye Kenya One amefika.
Ati wewe. Daktari.
Watazamaji wetu, watazamaji, watazamaji,
Daktari. Daktari. Kenya wa.
watazamaji, kama vile mnavyoona, Bishop Muturi ndiye huyo.
This
Watumishi wa Mungu wapakwa mafuta wamekwisha fika. Asanteni sana watazamaji, karibuni sana. Huyu naye ni mama yetu mkubwa, ndio hawa wanakwisha fika katika muji wa Kathekani. Twashukuru Mwenyezi Mungu. Haya basi, tazameni, twendeni kule ndani.
Hao watoto mamane wapite waingie.
Haya watoto, tunaingia ndani watoto. Thank you so much our viewers. Let me welcome my co.
Our viewers, I'm even breathless. Oh, I'm losing my breath. As you can see, the excitement is all over. Finally, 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 it's real.
Finally.
It's happening.
Wow.
Kenya One in Kathekani, Mtito Andei.
Hallelujah. Amen.
What a wonderful day.
Hallelujah.
Welcome. Join us and tap into this anointing.
Thank you so much, our viewers. I know you are so much excited. We will be right back after the short break. Please keep tuned on this wall. As you can see, everybody is here. Hey, watu wa Kathekani, habari gani? Mnafurahia upako jameni? Haleluya. Asanteni sana watazamaji, tunakuja tena dakika chache zinakuja. Mungu apate kuwabariki sana. Kumbuka hapa ni Kathekani, Mtito Andei, King's Love Ministry upon Mount Zion. There shall be deliverance, holiness and restoration. Thank you so much. We are coming back after a short break. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Are you happy? If you're happy and you know, can you say hallelujah? Thank you. It's an honor to be with my spiritual leader. Ni furaha kuwa na kiongozi wangu wa kiroho. Na najua wengi ni watazamaji wa Sasa TV. Roho yangu imewapenda sana sana. Nimewapenda sana. Nimeona hiyo safari ya kutoka huku na matawi na nini, nampenda Mungu na mimi nakwambia maisha yenu haitabaki ya kawaida. Mnaenda kuinuliwa na kubarikiwa. Ningependa tusimame tuweze kumkaribisha baba yetu, kiongozi wetu, Kenya One. Weka makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya.
Aha. For what God can do. Bwana asifiwe. Mwaseo ni mwatinda nimwendete Ngai mwatangie mwatangie. Ah, thank you very much. Tafuta mahali kaa chini. Mama njoo usalimie watoto. Wacha mama asalimie watoto.
Bwana Yesu. Praise God. God is good. All the time. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii hata kufika mahali hapa na kuwaona. Amen. Na furaha hivyo venye mko na furaha. Amen. Kuona watoto ambao wamefurahia mtumishi wa Mungu jinsi mlivyofurahia. Mungu aendelee kuwabariki na muwe mbegu ya Bwana mahali hapa.
Aha. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshukuru kuwaona na niseme kwamba andika mahali tarehe za leo kwamba maisha yako haitakuwa ya kawaida. Kutoka leo ukiona watu wanakuchezea.
Wachana nao, kwa sababu wewe si wa hapa, wewe unaenda majuu. Haleluya. Wewe si wa hapa, unaenda majuu. Hausomi uandikwe hapa kazi, unasoma uende mbali. Halo, sisi hapa hatukuhitaji. Wewe ni injinia, hatukuhitaji hapa. Wewe ni dereva wa ndege, hatukuhitaji hapa. Wewe ni dereva wa ndege. Haleluya. Wewe ni manager wa benki, hatukuhitaji hapa. Wewe enda wiani wewe. Maisha yako nimeandika kwa anga yako, usiwe mtu wa kawaida. Wale wachawi watainuka after mimi, watajiua wenyewe. Halo. Maombi yangu ile miaka nimekuwa nayo ni ya kuinua kisasi kile kinakuja. Maana wale watu wamekomaa tayari, hawawezi adapt mobile ya touch phone. Uko nayo mama? Yeah, wewe unataka ile ya namba. Ya namba ya kufinya hivi kidole cha kidole cha kidole. Kwa hivyo wewe kukuinua ni kama kupigia mbuzi gitaa. Lakini huyu nikimtabiria huyu anaenda mbali. Hawa madaktari hao. Nitafanya hivi sababu tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Nitaongea naye. Nenda nene nake. Onethano pelemende ngawa kano kalamu kano ebuku ni munenge aete ciana mundu ekala ai kalamu kau kalamu kana nengiwe ni Apostle Ng'ang'a. Ona kalamu kando mea signature only.
Ay, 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 ay.
Kaiandika kalamu kandi andikana kwa maundu maingi. Ne buku yindi andika yina andika maundu ala manene. Sasa alafu baadaye ile crusade utafanya, kama utafanya mtitu, mitalete basi, niko na basi, niko na magari zangu. Hawa tupeleke pale, hapo utafanya crusade, tuimbie Mungu.
Hallelujah.
Inua mkono yako moja juu, mkono moja weka kwa kifua chako, inamisha uso wako, funga macho yako, semeni: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda. Mimi ni mtoto mdogo, naomba ulinzi na baraka, nitakutumikia maisha yangu yote. Na wewe shetani, kuanzia leo umeshindwa kwa jina la Yesu. Hautaniweza na hautaniona tena. Mimi ni mwana wa Mungu. Inua mikono yote miwili juu, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, naomba ule uwepo wako, ule ushirika wako, Roho wako yule mtendakazi, watoto hawa waandikwe majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele, kusiwe tena kufa wala kupooza. Yesu, uwalinde watoto hawa, uwalinde kutokana na mashambulizi ya magonjwa, uwalinde kutokana na mashambulizi ya uchawi, uwalinde.
Na laana za waliokufa, uwalinde kutokana na laana za majina. Na Yesu, ninaomba leo uandike majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele. Baba yangu, hapa hautakosa mtumishi wako wa kike na wa kiume. Kwangu mimi nimewabariki. Asante Yesu, maana umetenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, sema amen. Hebu simama, hebu simama, inua mkono yako juu. Nataka upatie watu tano high five, ukimwambia pokea baraka. Hebu patie watu watano. Chukua picha, nichukue picha na watoto kama hivi. Sasa nataka tupigwe picha, nataka tupigwe picha nikaweke kwa sasa TV.
Amen. Tafadhali kaa chini kidogo kwa dakika moja. Dadi, asante kwa hiyo baraka umetupatia na Mungu akubariki sana kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasema ni asante, maana ninajua maisha yetu itakuwa ya kawaida tena. Amen. Dadi, tunashukuru sana. Sisi kama kanisa hapa tuliposikia unakuja, tumesema tunataka hiyo neema tu uko nayo na pamoja na hawa wadogo ikapate kutembea kwetu na hata kizazi kile kitakuja nyuma yetu. Na tukasema Kenya One akifika hapa kila mtu ako nacho atatoa. Amen. Na basi tukatoa na tukapata sadaka ya 100,000.
Ambia wazee wa kanisa
Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu baba yetu wa kiroho anarudi tena kule Jerusalem City. Ningetaka kwanza tukae chini, tutoke, wamalize kutoka waingie kwa ofisi kidogo, alafu wachungaji wale wako hapa tupangwe pale mbele. Anataka kupigwa picha pamoja na sisi wote, tupangwe kwa haraka haraka na Mungu atatubariki. Kwa hivyo God bless you so much. Asanteni.
Thank you so much our viewers. Hapa ni Kathekani, tuliwaambia hatimaye imefanyika. God bless you so much. Tutakuja tena. Bye bye. Bye bye for now.
You are not smiling.
picha iko wapi? Picha napigia picha hapa. Sasa huyu ataonekana? Ataonekana? Nitaambiwa niwarudi shule. Wacha mimi hapa. Nyumba yangu hivi. Madam
Oh yes, our viewers, as you can see, we're having a photo session. Photo session. Photo session.
piga nyingi tu wewe.
Photo session. Photo session.
Hii yako huwezi inua hivi.
Smile.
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 Wave on air. Oh, that's good. Hey.
Hallelujah.
Class. Class.
Wanapokuja kwa picha, utaangalia nini? Kalamu na kitabu. Uhesabu ni wangapi uniambie.
Wow. Wave, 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 wave.
Haya.
Hallelujah.
Haya, sasa candidate
Haya, mimi nitoke sasa. Kenya candidate watoke. Unapitia hapa hivi.
Unapita hapa, kujeni mpite hapa watoto.
Pita hapa.
Walimu wao.
Candidate peke yake.
Guide C.
Class 8 peke yake.
Kabadhi. Naona hapo.
Wow. Songeni hivyo.
Naona hapo.
I'm live. Live, live. Yes. Oh, yes.
Kichwa ikuwe katikati. Naona hapo.
Walimu wao pia wako hapa.
Utaonekana, angalia hapo.
Angalia kamera sasa.
Angalia ni kamera.
Hii mtihani mtapita kabisa sasa.
Yote itapita hii.
Watapita kabisa sasa.
Na gari nayo.
Gari mtaendesha.
Sawa. Tosha.
Pastors, sasa pastor.
Haya. Pastors.
Kanini tu vitu gani? Piteni haraka haraka.
Sawa.
Utakapcha wote.
Haya. Waini.
Sasa wanne.
Sina kata tu. Sina kama watano. Kata. Thank you. Thank you very much. Nashukuru sana.
Amen.
Thank you. Haya.
Songa songa.
Toka hapo.
Tusonge watoto, twende hivi, twende hivi.
Watoto toka.
Twende hivi.
God bless you. Thank you very much. God bless you. God bless you. God bless you.
It's still rolling.
Asanteni sana watazamaji, sasa ni kufunganisha, tunafunganisha. Kenya One ndiye huyo sasa ni kuondoka. Yao sasa wanaondoka, Kenya One anatuaga pale. Wewe viewers all over the world, as you can see, the anointing is now. Mpakwa mafuta ndiye huyo.
Ya huyo mzee mwenyewe sasa ni kuchomoka. Thank you so much viewers. Josephine Daudi nakuona pale na Bi Gerard nakuona pale. Mungu awabariki sana. Sasa tunamuaga mzee pale, ndiye huyo sasa kama vile unavyoona pale ni kuondoka, anaondoka Kenya One. Ni kuondoka, anaondoka Kenya One. Wow, we thank God. We thank God. Hey. Wow.
Mmemwona sasa.
Mam, karibu tena. Siku mbili.
Pande huku pia hatuwei.
Aya, Kenya One ndio huyo. Chuma pale. Chuma. Chuma ndio hicho. Basi unaona kumefurika furifuri leo. Basi pale, haya mtume naye ndiye huyo. Apostle Meshack mwenyewe. Bye Mzozo.
Toka kwa njia mtoto.
Mzozo. Mzozo ndiye huyo naye ni kuondoka. Thank you so much our viewers. God bless you so much. God bless you so much. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kujiunga na sisi. Bye. We shall be coming back. Mungu awabariki. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda.